Yo, ukizungumzia tasnia ya uchekeshaji basi hutoacha kumtaja Shafii. Shafii, mambo vipi?
Kama kawa.
Nafurahi kukuona hapa kwenye uzinduzi huu wa Furaha TV, na labda tungepata mawazo yako, unaonaje event hii na wewe kuwa kama mgeni mwaliko katika sherehe hii?
Kwanza mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu nimekuwa ni moja ya waalikwa tena waliopigiwa simu, bwana kuna jambo. Mimi nani niache kufika kwenye jambo kama hili? Jambo ni kubwa na nimeheshimishwa, kwa hiyo kwangu ni furaha kubwa na naona unyama ni mwingi.
Ukizungumzia tasnia ya uchekeshaji namaanisha comedy, kuna watu ambao wameweka legacy. Ukimzungumzia mtu kama Mzee Majuto ameweza kuacha legacy. Kwako Shafii, unajiona wapi au unaweka legacy gani baadaye kwamba mtoto mdogo ambaye anachipukia au ile generation ambayo baadaye ikimzungumzia Shafii inamtambua kabisa kwamba Shafii ni mtu wa aina fulani? Unajiweka wapi?
Mimi nafurahi kwanza kuona wazee wetu kwa mfano kama wakina Majuto, wakina Bambo, wakina Mtanga wamekuwa ni watu ambao wametupambania sana kiukweli. Na wale ndo wamefungua njia, huenda wasingekuwa wale sisi tusingekuwa hapa. Sio kama unanipata vizuri. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi mabadiliko ya sasa hivi ni kizazi cha sasa hivi. Hata ukiangalia sema comedy ya sasa hivi ni mabisho tofauti na zamani. Hamna kuchekesha mara matumbo mara manini a a. Kula zako kibisho, chekesha, mambo mengine fresh. Lakini sisi tunawashukuru, lakini pia tunazidi kuwa inspire vijana wengine kwa ajili ya kuingia kwenye comedy. Hii comedy wage inazama. Leo mtamuona Mr. Maswala Shafii, lakini baadaye pia atakuja Mr. Maswala mwingine na watu wengine, tutazidi kupanda. Kama walikuwa kina Majuto wakatulia, walikuwa kina Bambo, kina nani wakatulia, sasa hivi tupo sisi, kwa hichi kizazi kinabadilika.
Unajiona wapi sasa hivi Shafii?
Mimi najiona pakubwa sana, nazidi kukua jamani. Kwa nazidi kukua kadri muda unavyozidi kwenda, nazidi kukua.
Kitu gani unachokiogopa sana Shafii? Watu wanataka kujua Shafii anaogopa kitu gani katika maisha yake.
Sasa hivi sitaki ugomvi na maisha yangu najitegemea, sitaki kabisa mgomvi ya mtu jamani. Sitaki kabisa ugomvi. Kitu ambacho naogopa ni ugomvi, kukosana na watu. Mimi napenda nifanye sanaa fresh ya ambayo mimi nimetoka kwenye familia za kimaskini sana. So tunajifunza kupitia ambayo tulioyaona nyuma.
Wapo comedian wengi sana ambao na wenyewe wanafanya vizuri, lakini watu tunawaona. Wewe ni comedian gani ambaye anakutishia? Yani ukimwangalia unasema haya maji mazito haya siwezi kuyagusa kabisa.
Hakuna comedian ambaye ananitisha mimi. Hakuna comedian ambaye ananitisha. Yaani ili mradi ni kwamba kila mmoja ni ana mashabiki zake na ana ladha yake tofauti tofauti. Na ndio maana wachekeshaji tukiwa wengi. Mimi mwenyewe kuna content nacheka za wachekeshaji wenzangu. Ile itakuniti fulani namuogopa. Hapana, hiyo kitu hapana.
At least anakukaribia.
Hapana, yupo nani? Hayupo.
Bwana Shafii, juzi kati hapa tumesikia kauli ya Bwana Clam Vevo, Clam Chris anasema yeye ni miongoni mwa, yani yeye ndo comedian tajiri zaidi kuliko makomedian wote hapa nchini. So far wewe hiyo kitu unaweza ukaizungumzia vipi?
Mimi kwa upande wangu kwa kweli hapo siwezi kusema chochote. Unajua kila mmoja na maisha yake na kila mmoja na the way ambavyo yeye anaona yupo sahihi. So kusema vile mimi Clam siishi naye, ni mwanangu. Ni mwanangu lakini sijui account.
Ila movement zake zinaonekana, yani unavyoona uoni kama kuna namna kwamba kauli yake inaweza ikawa ina uhalisia au mwana anatupanga hivi.
No, ina uhalisia. Ukiangalia Clam ni comedian fulani ambaye amejipata sana. Amejipata na mafanikio makubwa kama mnavyoona analipwa pesa nzuri. Ya Clam analipwa hela nyingi sana YouTube kwa mwezi. Kwa hiyo mimi kwa kweli siwezi kusema vibaya. Huenda kweli akawa ni bilionea na the way kwa sababu anaonyesha kila alichonacho. Mimi siwezi kupinga mwanangu.
Kwa wewe unaweka kiblutiki kwamba Mnyamwezi ndo mtu ambaye anapiga mkwanja mrefu kuliko comedian yoyote nchini.
Siwezi kusema hivyo, kuna watu wengi, kuna malegend akina Joto, akina Mkojani, huwezi jua pia. Sisi tunasemea tu siku zote. Unajua sisi tunasemea tu lakini kuna malegendi pia. Wewe unamchezea Joto, unajua Joto mambo yake, kaunti zake, matangazo yake ni legendary ambaye amejipata muda mrefu sana. Kwa hiyo siwezi,
Kuna kasumba ambazo zipo, wanadai kwamba wasanii wa muziki wanawatumia comedy kupush kazi zao, lakini kwenye swala lingine la kusupport comedian limekuwa halipo. Ili kwako unaliongeaje?
nataka tu niwaambie kitu kimoja watu ambao walilisema hilo swali. Na hilo swali alisemaga mchekeshaji mwenzangu, lakini nikaamua kumrekebisha japo lileta tafaruku. Sasa hivi sisi tumekuwa na nafasi kubwa sana kwenye industry hii. Sijui kama unanipata vizuri. Wasanii wanavyotutumia sisi ni kwamba wasanii kuna engo huenda hajawahi kufikia. Umeona? Kwa mfano sisi kuna sehemu loko ambayo tunafika huenda msanii asifike. Kuna mtu anatazama comedy lakini sio mpenzi wa muziki. Sijui kama unanipata. Kwa hiyo wasanii anamtumia sana, nikimtumia Shafii Mr. Maswala anaweza akafikisha muziki wangu katika engo ile ambayo mimi nahitaji na kuzidi kukua. Lakini pia mimi anavoniposti pia nazidi kupata watu wake. Kuna watu ambao huenda walikuwa hawafuatilii comedy lakini kutokana na msanii fulani kanipost mimi nikapata ukubwa. Umeona? Lakini pia inategemeana na eneo la husika unalotaka kumuita msanii. Wewe umeandaa birthday.
Iko Vingunguti. Unataka aje Alikiba au Marioo, mnataka mumnyonge? Akifanyiwa fujo kule akauliwa. Yaani kuna vitu kabisa unataka andaa event sehemu kama hii Mlimani City wapi? Mtu lazima afike na nini, unajua?
Kwa kifupi mnafeli nyinyi wenyewe.
Yani sisi wenyewe ndo tunafeli. Mtu huwezi kaandika li birthday lako au kaandaa shughuli lako sehemu ambalo itakuwa ni maisha hatarishi kwa msanii. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wasanii wanafika Cheka Tu, wanafika wapi? Hizo si platform za comedian. Sasa wanataka afike wapi? Mawinguni au?
Tumeona comedian wengi sana wanakuwa wanafanya comedy, baadaye wana change, wanafanya vitu vingine as kama mziki, labda movie. Kwa wewe tunaweza tukakuona labda kwenye kitu chingine cha kufanya kuacha na comedy.
Mimi nimeshaanza kushoot series. Kuna series naanza kushoot sasa hivi na soon zitaanza kutoka. Kwa hiyo tunazidi kuji-upgrade, tunatoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Ya mziki bado sijafikiria, lakini kutokana na muda unavyozidi kwenda tutaangalia mbele, Mungu akisaidia.
Usumbufu gani ambao mnawapata? Maana tunasema kwamba madada wa Tanzania wanapenda sana mtu ambaye yupo na fame. Kwa wewe Shafii umeshajipata, unapata labda changamoto gani kwa wasichana au madada wa Tanzania hapa?
Wadada wetu wa Bongo nadhani unavyoona wanapenda sana fame, umeona? So hiko ni kitu ambacho watoto wa kiume wote, hata kama mtu sio fame, lakini mtu ukiwa unajipenda tu smart boy na nini, una kazi yako na nini, wadada lazima wafike kama tunavyojua. Sasa kama mtu wa kawaida tu anasumbuliwa na wadada, sembuse mtu akiwa maarufu. So ni wadada ambao tumeshazoea na tunaishi nao, tunajaribu kubadilishana nao huku na kule, ndio tunaishi nao hivyo.
Umaarufu wako unautumiaje?
Mimi kwa kweli kwenye kujipatia pesa nisiwe mnafiki. Fame inanisaidia sana kupata pesa na kizi mahitaji kama wapambanaji wengine, familia na nini na nini, yote mimi naishi kupitia comedy. Sina kazi nyingine jamani, kwa hata mashabiki wanisupport.
Kuna baadhi ya wachekeshaji tunaona wamekuwa wakicheza zile sini ambazo anabadilika kama mtoto wa kike. Hivi Shafii anaweza akapita njia hiyo akacheza sini ambayo ni ya kukaa kama mtoto wa kike?
Sijawahi kuzungumzia, lakini ngoja labda leo nilisema. Mimi wakati na shoot mwanzo nilikuwa na shoot kama mama. Umeona? Lakini mama fulani ambaye alikuwa ni mama wa Kiafrika, mama mkali. Watu wamekuja kunijulia kwenye content yangu mpya ile nikawa nimeiacha. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Joti huwa anashoot hizo mambo. Wewe ushawahi kumuona Joti kuna mtu anamfuatilia yote? Hapana, unajua ni kwa nini? So sisi wabongo pia huwa tuna kasumba ya kumwataki mtu kutokana na yeye labda alivyo au na kategori zake au na nini. Kwa sababu mimi naona kama hakuna shida, ila inategemeana na ule uhusika ambayo mtu anaenda kuuwakilisha. Kuna namna mtu anaweza akataka kushuti kama mwanamke fulani ambaye ana mbavu, ana hasira, mwanamke sote. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kufanya hivyo kwa bongo yetu. Kwa wa kiume anavaa vile kwa ajili ya kuwasilisha, japo watu wengine wanachukulia kwa ubaya, lakini mimi siwezi kuisema kwa ubaya. Ile inategemeana, japo mimi siwezi kushoot hivyo kwa sababu na content nyingi ambazo Watanzania wanazipenda na naishi nazo. Baba mwenye nyumba, sweet traffic, kwa mjomba, ni content ambazo watu wanazipenda.
Kuna namna umewahi kuona labda mchekeshaji mwenzio amefanya kitu fulani afu ukaona kama amezingua hivi, yani ukaona huyu jamaa sasa namna gani vile?
Sasa mbona unanichonganisha?
Tumeona comedian wengi sana wamekuwa wakipata invitation nje ya mipaka ya Tanzania. Kwako wewe Shafii, umeshapata labda invitation katika nchi za jirani?
Ya, unajua tuchukulie nchi za jirani kwa mfano Kongo, Kenya na nini. Tuchukulie kwa mfano labda Kongo. Kongo hamna comedians. Kwa Kongo wanatutazama sana sisi. Na ndio maana comedian yote akitoka hapa akaenda Kongo anafanya vizuri kwa sababu watu wanakuwa wanamjua sana. Kongo hamna comedian. Na ndio maana mbongo yote akitoka hapa awe comedian akasema bwana mimi naenda zangu Kongo, shazi lazima liwepo.
Lengine la kumalizia, labda kwa mashabiki zako, unapenda kuwaambia nini?
Jamani tufike hapa Furaha FM tuzidi kuenjoy. Mimi nimefika mwenye nataka nione watangazaji wapya, nione mziki mzuri, nione maandalizi na nini. Mwisho wa siku tunazidi kuwa, hizi ni platform ambazo sisi zinatusaidia baadaye. Baadaye nitakuja kufanyiwa interview. Kuna watu watakuwa wanasikiza Furaha FM, huyo watanijua kupitia hii. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha, ila pia mashabiki wazidi kutusupport.
Big time.
Okay, shukrani sana.